Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni siku 4 zimepita hadi sasa toka Diamond Platnumz aachie video wimbo wake mpya Mapozi, lakini hajafanikiwa kukaa namba 1 kwenye trending. Diamond Platnumz kwa sasa ana trend namba 2 na video yake ina siku 4 na ina views milioni 2,400,000. Huku wanao trend namba 1 ni Nandy na Alikiba na wimbo wao wa Da video ambayo ina siku 9 na ina views milioni 3,500,000. Watu wengi wanajiuliza nini kinachoendelea. Watu hadi sasa kuna ambao bado hawajaamini kwamba Nandy amevimba pale juu na kumfanya Diamond Platnumz kushindwa kuikamata nafasi ya kwanza kwenye YouTube, ambapo imekuwa ni jambo la kawaida mara kwa mara ya kutrend namba 1. Sasa kwa nini ameshindwa kukaa namba 1 na video yake hii ya Mapozi? Licha ya video kuwa kali kuwashirikisha Jay Melody na Mr Blue, bado ameshindwa kukaa namba 1 kwenye trending. Au kuna issue ambayo inaendelea au kuna shida kwenye YouTube Tanzania? Lakini all in all ni kwamba bado Nandy yuko namba 1 hadi sasa, ikiwa ni siku ya 9 anasimama namba 1, kwa sababu siku ya kwanza tu Nandy alipoupload video yake hii ya Da kwenye YouTube na kuiweka public alishikilia namba 1 ndani ya masaa 21. Kwa hiyo hadi leo hii ana trendi namba 1 kwa siku 9, huku Diamond Platnumz akiwa na siku 4 na anafukuza tu, bado yuko namba 2, ameshindwa kuingia namba 1. Mwanamitandao mwanadada Mange Kimambi amechapisha ujumbe juu ya kile kinachoendelea YouTube jioni ya leo, ambapo yeye ameshare screenshot hii ya trending YouTube ambayo inaonyesha Nandy na Alikiba wana trend namba 1 na Diamond Platnumz yeye ana trend namba 2, zikiwa ni siku 4 zimepita. Baada ya kushare screenshot hiyo aliandika hivi: Diamond Platnumz the Deki, Official Nandy na Official Alikiba wamekukalisha kama mtoto mdogo, tena bila hata promo ya maana. Wewe na machallenge yote yale na kutoa milioni 2 juu ya kuprint matisheti na kofia na familia juu ikapiga promo na bado umekalishwa, inauma. Ulichokosea mdogo wangu ni kitu kimoja tu, unajijua wewe kazi zako huwa haziendi namba 1 bila kiki kubwa. Ilibidi uje na bonge la kiki, yani hata ungeenda kumtolea mahari king'ang'a kinafiki ili utrend. Official Nandy hujafanya poa kabisa kuyadondosha matikiti ya watu. Basi inabidi taifa likubali tu kuwa Da ni song of the year bila ni song of the year balaa na nusu. Alafu washamba mnaongelea tofauti za siku. Sasa ni hivi, ngoma ikiwa mpya ndiyo inakuwa na chance kubwa ya kuingia kwenye trending kuliko ngoma yenye muda mrefu. So fact ni kwamba ngoma ya Nandy ni ya muda mrefu zaidi na bado iko namba 1, basi apewe maua yake tu. Hivyo ndivyo alivyoandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. So yeye anatoa maua kwa Nandy, anasema Nandy ana deserve kupewa maua yake kwa sababu hadi sasa hivi ameonyesha ushupavu na nguvu kubwa sana dhidi ya Diamond Platnumz. Diamond ni msanii ambaye ana support na promo kubwa, so kushindwa kumtoa Nandy pale namba 1, hii inaonyesha kwamba ngoma ya Nandy ndio ngoma ya taifa na ndio ngoma ambayo inapendwa sana kwa sasa Tanzania. So baada ya Mange Kimambi kuandika hivyo, kama unavyojua kuna watu mbalimbali ambao wanatoaga maoni kwenye comment. So kuna watu ambao walidondoka pia kwenye comment ya hii posti ya mwanadada Mange Kimambi wakawa wanaweka maoni yao. Kuna huyu anaitwa Nadoa Ami, yeye aliandika shida ilianza Kiba kuweka nazi 25 kwenye kilo ya mchele. Alafu akamaliza na kicheko. Lakini kuna mwingine anaitwa Simba Daily anasema imekuwa wiki ngumu kwake na jana chawa wake katandikwa tena. Alafu naye akamaliza kwa kicheko. Yani kidesign watu wanamuenjoy Diamond Platnumz kwa sababu kuna stories za kwamba jana Baba Levo alipigwa na Harmonize. So hizo ndo story ambazo huyu jamaa naona anazileta hapa kwenye hii post ya Mange Kimambi. Anamcheka Diamond, anasema kwamba hii wiki imekuwa ngumu sana kwake kwa sababu chawa wake pia ametandikwa jana. Lakini Wayne Jackson anasema naomba tuje kuangalia hizi nyimbo miezi miwili au mitatu baadaye. Alafu Mange hapa akamjibu akasema who cares, huko baadaye, vita ni sasa hivi. Huko baadaye si haituhusu. Huko baadaye si inatuhusu nini? So jamaa hapa kidesign kama yeye alikuwa anamaanisha kwamba hii ngoma ya Nandy inafanya poa kwa sasa, lakini after some days itasimama na wimbo wa Diamond Platnumz utaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo baada ya siku chache watu wakijaribu kuja kuangalia, kitakachoonekana ni kwamba wimbo wa Diamond Platnumz utakuwa na namba nyingi sana kwenye digital platform mbalimbali zaidi ya huu wa Nandy na Alikiba. Lakini kuna mwingine hapa ambaye tena anaitwa Agimaso, yeye alimuuliza Nandy akasema alimuuliza, aliandika kidesign kama anamuhoji Mange Kimambi. Yeye aliandika, lakini Nandy, ni siku 7, Mondi ni siku 3. So ndo kile ambacho nilikwambia kwamba ngoma ya Nandy ina kama siku 9 hivi, alafu ya Diamond Platnumz ina siku 4. Sasa huyu jamaa baada ya kuuliza hivyo, Mange Kimambi hapa alimjibu, alisema ngoma ikiwa mpya ndo inakuwa na chance kubwa kuingia kwenye trending kuliko ngoma yenye muda. So the fact ni kwamba ngoma ya Nandy ina muda zaidi na bado iko namba 1, inabidi apewe maua yake. So alirudia kile kile alichoandika kwenye post juu. Kuna comment nyingine ya jamaa hapa anaitwa kuna huyu anaitwa Pipitida. Yeye alicomment, Nandy tunakusanya likes zetu hapa, ameweza. Kuna huyu anaitwa H Babaria ambapo yeye alicomment sema kautea ngoma hiyo tu dada, Diamond atabaki kuwa mmoja tu. Lucy Travis yeye alicomment kila kitu kuhusu muziki lazima kwanza ushindanishwe na Simba la Masimba Dangote. Diamond ni kama SA Unity, siku akifa na muziki wa bongo unakufa. Lakini mwenyekiti Insta yeye alicomment hapa, yule Mondi wa milioni 10 kwa masaa 24 na wasaa wa masaa mawili tofauti. So yeye kidesign anauji hivyo. So watu wanauji sana huko Instagram, kila mmoja anatia maoni yake juu hichi ambacho kinaonekana kwenye YouTube. Comment ni nyingi sana kwenye hii post ya mwanadada Mange Kimambi huko Instagram. Kila mmoja anatia la kwake. Kuna ambao wanamponda Diamond Platnumz, kuna ambao wanasimama naye, kuna ambao wanadai kwamba Diamond tu ndo msanii mkubwa kwa Bongo, hakuna msanii mwingine ambaye ni zaidi ya Diamond Platnumz, licha ya kwamba kuna stories za kwamba Nandy kampiku kazidi hichi na kile, lakini bado hakuna ambaye atashindanishwa na Diamond Platnumz. Kuna mashabiki ambao wanazungumza hivyo, sio mimi nazungumza yale maneno ambayo nayaona kwenye comment. Lakini vile vile kuna watu ambao wanadai kwamba Diamond ameisha, sio ule ambaye ni Diamond watu waliokuwa wanamjua wa zamani, ambaye alikuwa anafanya kazi ambazo zilikuwa zikitisha. Nowadays watu wanaona ngoma zake ni za kawaida sana, na hata hii ngoma ya Mapozi aliyotoa watu wanadai kwamba haina nguvu kama ngoma ambazo Diamond Platnumz wamezoea kumuona akija nazo katika masuala ya kufanya comeback kwenye ngoma za Bongo Flava ambazo zitahit. So hayo ni mambo ambayo yanaendelea Instagram, na huo ndio ujumbe ambao mwanadada Mange Kimambi amechapisha kumuhusu Diamond Platnumz. Sasa sijui wewe una maoni gani juu ya hichi ambacho kinaendelea? Mpaka sasa ni 4 days ago, siku 4 zimepita tayari na bado Diamond Platnumz ameshindwa kumuondoa Nandy namba 1 kwenye trending. Unahisi shida hasa ni nini? Nini ambacho kinamkosti Diamond Platnumz kinamfanya yeye kushindwa kuishikilia namba hii namba 1? Watu wamezoea kuona Diamond ni kawaida yake, na hata alivyotoa mapozi watu waliamini kwamba Nandy hawezi kuchukua muda mrefu akatoka pale, lakini imekuwa tofauti. Sasa hivi tunazungumzia siku ya 9, Nandy akiwa namba 1, Diamond Platnumz akiwa namba 2. Why Diamond Platnumz kashuka namna hii? Na unadhani kwa kweli itakuwa kwamba mwisho wa Diamond Platnumz umeanza kufika kama watu wengine wanavyo comment huko Instagram? Mimi nikuombe tafadhali niwekee maoni yako kupitia sehemu ya comment, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili on time kupokea taarifa mbalimbali. Kama ilivyo ada, kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunakupa taarifa zote ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.